Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Uwazi Media popote ulipo, karibu sana. Kikubwa nikukumbushe, kama ulikuwa bado hujajiunga nasi, hakikisha kwamba unajiunga nasi Uwazi Media sasa, subscribe. Lakini nikukumbushe kwamba ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati, hakikisha ya kwamba una turn on notification. Basi ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati tunapo zi upload. Karibu sana, hii ni Uwazi Media. Mizoga ilifuata sumu Urusi iliyotumika kumaliza JPM na wenzake, imeandikwa na Veronica Franci. Mizoga ilifuata sumu Urusi iliyotumika kumaliza JPM na wenzake. Lengo ni kufaidi mema ya nchi, kuwadhulumu Watanzania utajiri wao Watanzania. Silaha ya mwisho ni mwaka 2025 kwenye sanduku la kupigia kura. Wakati Balozi Augustine Mahiga akitimiza mwaka mmoja tangu alipofariki dunia tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, wachunguzi huru Tanzania walibaini aina ya sumu iliyotumika kumuua kiongozi huyo na baadhi ya viongozi wakuu wa kitaifa. Mipango ya kuifutilia mbali serikali ya awamu ya tano iliyokuwa ikiongozwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais aliyependwa na Watanzania, rais wa wanyonge, rais aliyeacha simanzi kufuatia kifo chake Tanzania. Mpango mzima ulianza mwaka 2017 pale aliponusurika kupigwa risasi katika makazi yake Ikulu jijini Dar es Salaam. Hii itakuja baadaye kwa ufafanuzi zaidi. Baada ya jaribio hilo akaongeza kasi ya kuhamia Dodoma. Na mtakumbuka mwaka 2018 John Joseph Pombe Magufuli alikuwa na tabia ya kufanya ziara za kushtukiza. Hii ilisababishwa na jaribio la kutaka kuuawa, ikambidi abadili mipango yake, ambapo TISS walipotezwa kama maboya. Haukujua ni ratiba hipi kamili ya JPM. Alikuwa akiamka asubuhi na kutoa oda kwamba anakwenda sehemu fulani. Hivyo TISS walikuwa hawafahamu kwamba rais akiamka asubuhi ratiba yake atakuwa anakwenda wapi. Hawakujua ratiba kamili ya JPM. Alikuwa akiamka asubuhi na kutoa oda kwamba anakwenda sehemu fulani. Hivyo TISS wakaanza kukimbizana kama panyarodi. Jaribio la kupigwa risasi lilifanyika baada ya kubaini kwamba JPM alikuwa akila na kunywa vyakula vilivyoandaliwa na mke wake peke yake, mjane Mama Janet Magufuli. Kati ya Januari na Julai 2019, mkurugenzi wa taasisi ya moyo Profesa Mohamed Janabi akiwa na maofisa watatu wa staafu wa serikali ya awamu ya nne walisafiri mara mbili kwenda nchini Urusi, ingawa haikujulikana mara moja sababu za safari zao. Inadhaniwa kwamba sumu hatari iliyotumika katika dhuluma ya uhai wa viongozi hao, ambao pia ilitumika kuchukua uhai wa JPM, ilitoka nchini Urusi. Angalizo, Profesa Janabi anatumia hati mbili za kusafiria, na hili tutakuja kulifafanua kwa kina zaidi. Ndugu Mtanzania, naomba tulewane hapa. Tunayasema haya si kwa nia mbaya, bali lengo letu ni kuwapa picha kamili ni kwa nini tunasema JPM aliuawa na aliyehusika ni Mizoga Family. Ingawa baadhi wanadhani kwamba tuna chuki binafsi na timu Mizoga, la hasha. Lengo letu ni kuondoa hili jinamizi la kuua viongozi wakuu wa kitaifa. Ndugu zangu wa Tanzania, tusipopiga kelele kuhusu hili na badala yake tukaungana na katika shangwe na vigelegele kama wanavyofanya wengine, ipo siku moja mtu mmoja wa familia yako atainuliwa na Mwenyezi Mungu kuwa kiongozi mkuu wa nchi hii, naye pia watamuua. Baada ya kusema hayo, sasa tuendelee. Inaelezwa kwamba baada ya taarifa za safari yao kumfikia JPM, alianza kufuatilia na majibu hayakuwa ya kuridhisha kwa kuwa zilitumika fedha za Watanzania katika safari hizo. Mbali na safari hiyo, JPM alihoji sababu ya wagonjwa wa moyo kuendelea kwenda nchini India wakati serikali imewekeza mabilioni ya pesa katika taasisi hiyo. Februari 2020, Profesa Janabi akatishia kujiuzulu na kukaa nyumbani kwa zaidi ya siku 19 kabla ya Jakaya Kikwete kuingilia kati, ndipo alipoamua kurejea kazini. Machi mwaka 2020, ugonjwa wa korona ukatangazwa duniani.
Hapa ndipo walipopata maarifa ya kutekeleza uhaini wao. Ndipo walipoanza kupanga mipango yao ili uhusishwe na ugonjwa wa korona. Wakati mabeberu wakipanga njama za kuiteketeza dunia kupitia COVID-19, timu Mizoga pia ikaamua kupanga njama za kuwaua viongozi wakuu wa kitaifa akiwemo JPM. Ili mipango ya Mizoga itimie, ilikuwa ni lazima waiguse taasisi ya rais kwanza. Ikumbukwe kwamba taasisi ya rais ni pamoja na waziri wa sheria na katiba pamoja na katibu mkuu kiongozi. Mipango yao ilikuwa ya kisayansi kutokana na COVID-19 na pengine bila korona kuwepo wasingefanikiwa. Inadaiwa kwamba Profesa Janabi alikuja na sumu aina mbili, polonium 210 ambayo sumu hatari na yenye uwezo wa kuua taratibu kuanzia siku 40 hadi siku 140 ikitegemea na mipango ya wahaini. Polonium inaweza kuwekwa kwenye chai kwa njia ya kuvuta hewa, kunusa ama kwenye sigara na kisha kuharibu mfumo wa upumuaji mwilini na mfumo wa tumbo kumeng'enya chakula. Dalili za mtu aliyeathirika na sumu ya polonium ni kikohozi kikavu, kukosa hamu ya kula, tumbo kujaa gesi wakati wote, huku maumivu ya kichwa yakiwa ya kiwango cha juu zaidi. Kinachofuatia hapo ni kifo ambacho hutokea ghafla, na hii inategemea na uimara wa afya ya mlengwa. Polonium haipatikani kirahisi duniani, bali inapatikana hasa katika nchi zenye mitungi ya nyuklia. Urusi ndiyo nchi inayoongoza kwa kuzalisha sumu ya polonium duniani, kwani imekuwa ikitumia sana kuwaua wapinzani ama wasaliti wa nchi hiyo. Nchi zenye matumizi makubwa ya nyuklia ulimwenguni kama Urusi, Korea Kaskazini pamoja na Iran ndizo nchi pekee ambazo zinaweza kutoa polonium kwa idadi ambayo inaweza kutumika kuua. Ili kutoa kipimo hatari cha gramu 100 inahitajika kilo 100 kadhaa za madini ghafi ya uranium. Katika mitambo ya nyuklia unaweza kutengeneza polonium kwa kupika kemikali nyingine aina ya bismuth namba 83. Namna ya kusafirisha polonium. Polonium inaweza kusafirishwa ikiwa imefungwa vizuri katika ufungaji wowote na ikabaki salama, hasa kama mionzi haitapenya na kuvuka vifungashio. Imeandikwa na Veronica Franci, ikiwa ni sumu ambayo ilitumika katika kuangamiza viongozi baadhi, wakiwepo viongozi wa mataifa mbalimbali duniani. Nini maoni yako kufuatia hiki ambacho kimeandikwa na Veronica Franci, kama jinsi ilivyo kawaida yake kuweza kuwajuza Watanzania mambo mbalimbali, hususan kufuatia kifo cha rais wetu mpendwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli? Kwenye comment section hapo chini nafasi ya kutuachia maoni yako. Hii ni Uwazi Media, kikubwa ni kukumbusha kwa taarifa zaidi kama hizi, hakikisha ya kwamba unajiunga nasi, una subscribe, lakini pia una turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati, kwani mengi zaidi utayafahamu hapa, na hii ndio tafsiri ya Uwazi Media. Chochote kile utakisikia hapa kikubwa, kaa karibu nasi, tega sikio kwa kile ambacho tunakujuza. Hakikisha kwamba una bando la kutosha kuweza kufahamu mengi ambayo yanakuwa yanaendelea nchini Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya Uwazi Media. Mimi nasema bye bye.